Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muktasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo, Jumatatu ya Februari 26 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo mimi ni Baraka Samson. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya imewatia hatiani mbunge wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi maarufu Sugu na katibu wa Chadema kanda ya Nyanda za Juu Kusini Emmanuel Masonga na kuwahukumu kifungo cha miezi 5 jela. Hukumu hiyo imetolewa leo na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Michael Mteite. Sugu na Masonga wamehukumiwa kwa kosa la kutumia lugha ya fedhea dhidi ya Rais John Magufuli. Wawili hao wanadaiwa kutenda kosa hilo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Disemba 30 mwaka 2017 eneo la uwanja wa shule ya msingi Mwenge jijini Mbeya. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa tuzo kwa nchi ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika jitihada zake za kupambana na malaria. Akizungumza leo mara baada ya kupokea tuzo hiyo, mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amesema kesi za wagonjwa wanaougua malaria zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Mwaka 2008, sorry, tulikuwa na wagonjwa kesi za malaria ambazo ziliripotiwa zilikuwa milioni 18. Mwaka 2017 namba hiyo imepungua na kuwa ni milioni 5 na laki 5. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana katika udhibiti wa malaria. Lakini pia kumekuwa na mafanikio kwa maana ya idadi ya vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka watoto ambao wana vifo vya watoto, kwa sababu malaria ilikuwa inachangia sana kwenye vifo ambavyo vinatokea kwa watoto. So wakati mwaka 2005 tulikuwa tuna vifo 112 kati ya watoto 1000 mwaka 2005. Idadi ya vifo hivyo imepungua na kufikia 67 kwa kila watoto 1000 mwaka 2016. Kwa hiyo upungufu huu au hatua hii tuliyoipiga imechangiwa pia na ukweli kwamba kuna maendeleo mazuri katika kudhibiti malaria, kwa sababu malaria ilikuwa inachangia sana kwenye vifo vya watoto.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali kesi ya madai iliyofunguliwa na Dr. William Morris, raia wa Marekani, dhidi ya mkewe Dr. Phyllis Nyimbi na mchungaji Josephat Mwingira. Akisoma hukumu hiyo leo, hakimu mkazi mkuu Thomas Simba amesema Dr. Morris katika kesi hiyo ameshindwa kuthibitisha mahusiano ya kimapenzi kati ya Dr. Phyllis na mchungaji Mwingira. Pia ameshindwa kuthibitisha kuwa mtoto aliyezaliwa ni matokeo ya mahusiano ya kimapenzi kati ya Dr. Phyllis na mchungaji Mwingira. Na katika michezo na burudani, shahidi wa tatu wa upande wa mashtaka ambaye ni askari polisi ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa msanii wa filamu nchini Wema Sepetu alimweleza kuwa anatumia bangi kama starehe. Shahidi huyo amedai hayo leo wakati akiongozwa kutoa ushahidi na wakili wa serikali Constantino Kakula mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Mary amedai kuwa Februari 4 mwaka 2017 alipewa maelekezo na mkuu wake wa kazi OCCID Dennis Mujumba kumtoa Wema mahabusu na kwenda nyumbani kwa msanii huyo kufanya upekuzi. Amedai kuwa wakiwa njiani alimweleza Wema kuhusu tuhuma zinazomkabili kuwa anahusika na uuzaji wa dawa za kulevya ama kutumia. Shahidi huyo ameeleza kuwa baada ya kumweleza Wema hayo, alisema yeye hajishughulishi na uuzaji ila anatumia bangi kama starehe. Na hapo ndipo tunatia nanga katika MCL Matukio katika siku ya leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto na matukio yanayojiri nchini na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Baraka Samson.